Naam, tukiendelea ndugu zangu katika Nado Online TV juu ya yale miujiza ama maajabu inayopatikana katika Surati Nashraha hii sehemu ya pili. Tulizungumza juu ya kufungua, lakini tukazungumza kidogo juu ya kurahisisha mambo pamoja na masuala ya wale ambao wanahitaji kupata ndoa. Sasa tuje katika eneo la pili au hii sehemu ya pili ambayo, je, wewe unawezaje ukaongeza kumbukumbu? Kutokana wewe mtu mzima unakuta kila ukifanya jambo kumbukumbu kidogo inakuwa mtihani, lakini una mtoto wako umeangalia anaenda darasani, akirudi fundishwa kula anaelewa. Wengine unakuta dakika moja tu alifu b t c j kaelewa, au wengine sijui nini nini a i u kaelewa haraka tu, lakini kubaki sasa kwenye kichwa ni mtihani. Sasa nitakufundisheni hii sura. Yajuzu uiandike hii sura Nashiraha kwa zafarani, sawa? Chukua makaratasi meupe kama haya, unaandika bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho. Utairudia hii sura mara 7. Sawa sawa. Baada ya kurudia, tafuta maji ya mvua yaloweke yale maji. Sawa sawa. Ukishailoweka hii mara katika maji ya mvua mengi kidogo, lita 1.5 ama lita 2, wewe soma Ayatul Kursi katika yale maji. Soma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Usiyejua sura hii inapatikana katika sura ya pili aya 255. Utakidownload ukiingia Google ukiandika tu 2 vinukta viwili vile kama saa, kisha kaandika 255, basi kidownload itakuja hiyo sura. Kwa hiyo hii aya sio sura. Hii aya utaisoma mara 50 katika yale maji ambayo wewe umefunika. Kisha utamwomba Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaomba dua wanaacha tu. Hapana. Kila jambo linalipwa kwa nia. Sasa kula amaru binniyat. Hapo kuna hadithi sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tunapoyafanya mambo yetu basi tuyasajili. Kuyasajili ndio kuweka ile nia kwamba mimi nafanya hili jambo kwa kumwomba ya Rabbi unifanyie kadha kadha kadha. Hiyo ni eneo la kutoa kuondosha matatizo ya kusahau, lakini na kuhitaji kuongeza kumbukumbu au kutatua tatizo la kusahau. Sehemu ya pili tutakwenda kuzungumzia katika ile eneo ni pale endapo wewe unahisi unaandamwa na mikosi. Sawa sawa, Unahisi unaandama na mikosi, unafanya hili linaenda huku, unafanya lile linaenda huku. Tafuta tarasimu inaitwa Khatamu Suleimani. Sawa sawa, Ukipata hii Khatamu Suleimani iandike. Baada ya kuiandika Khatamu Suleimani, pembeni yake izungushie surati Nashiraha, alam nashrah laka sadraka, yote iandike kwa kuizungushia, irudie mara 3. Baada ya hapo utailoweka wewe kwenye maji, kisha utaisomea surati Yasini mara 3. Utapoweza ongeza na barahatia, majina ya barahati, barahati, karidi, karidi, tataridi, tataridi, taurani, taurani, masjari, masjari, tarkabin, tarkabin, mpaka mwisho. Yasome mara 21. Mule ndani weka chumvi ya mawe walau punje 3 au 11. Weka na hatiti kidogo sana isipate ile kudhihirika kwamba umetia hatiti. Weka na batanuksi kidogo sana. Weka na maziwa kidogo sana. Maziwa haya unajua haya mafresh haya. Dawa kubwa kweli kweli. Utaweka mule ndani, kisha utakunywa kidogo na kupakaa kwa nia yako kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe mikosi, akuondoshe mitihani mbalimbali, akuondoshe mabalaa, chuki, mizengwe tofauti tofauti, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Utaona mabadiliko makubwa. Lakini surati hii tunatumia kwenye mapenzi. Ukiona mupo kwenye ndoa, mwenzio umuelewi, namfanyia hiki, akaingia huko katoka kule, amekuwa mkali, ukimuuliza nini? Sio sawa eh? Hii sura unaweza ukaitumia na mambo yenu yakaenda vizuri kabisa. Ni sura ambayo watu wengi sana wanaitumia ndugu yangu. Sasa utaifanyaje? Hii sura, chukua chombo chochote kile unachokijua wewe. Sio sawa eh? Halafu jioshe mkono wako wa kushoto kidogo, jioshe na mguu wako wa kushoto kidogo tu, jioshe na upande wako wa kushoto kidogo tu, yale maji ya kingi, hata kama utapata kidogo tu inatosha. Kisha yasomee hii sura mara 30. Rudie hii sura kusoma mara 30. Weka nia yako, uje usome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Sawa sawa eh? 786. Ila hii sura hii bismillah unapoisoma, soma kila mia, weka nia yako, weka nia yako. Mwisho pale nao utatia nia kidogo, alafu utaweka mdomoni kidogo tu, utarudishia yale maji, utampa mtu wako ale. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama mapenzi yalikufa yaliondoka, hatapoiweka mdomoni, basi amini usiamini, atakupenda na atakukumbuka, atakuwaza kokote pale ulipo. Lakini vile vile kama utachukua labda kitu kitamu kama vile sukari au tende au halwa, kama anapenda halwa mtu wako au nini, kitu chochote kitamu, hata kama juisi, unajua hii ni tamu kwa upande wake anaipenda. Ukisomea hii peke yake hii sura mara 30, ukatia nia na kaka na mate yako kidogo tu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi imetosha. Kama utatumia yale maji ndio uje usome na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini wapo watu kupitia hapo kwenye mahaba sura hii wanaandika ile jina la Baratia Ghalmash. Ghalmash wanaandika lile mara 7, kisha wanaweka nia yao pale tawakalo. Allahumma ja'alna mahaba fulani bin fulani la mahaba adhima fulani bin fulani. Kama utanielewa kuandika hivyo, andika tu. Kisha wanaisomea, wanachukua ile maji, wanasomea hii sura mara 30, wanampa anywe yule mtu wao. Amini usiamini, hii ni dawa kubwa mno. Lakini kumbuka hizi kazi, haswa hizi kazi za mahaba, nahitajika ujue muda gani wa kufanya. Usifanye fanye tu, itakuchanganya. Unaweza kushangaa umefanya ukakuta kama hujafanya kitu. Ndugu zangu, hii ni NADUA Online TV, ni sehemu ambayo tunafundishana. Watu wengi wanauliza, mbona jamaa unafundisha wazi kabisa nini? Mimi nafundisha, hujui kesho Mwenyezi Mungu atanipa hapa au ataniweka kwenye mazingira gani. Inawezekana mimi naamini kesho nitafundisha kitu fulani, kumbe sifiki. Lakini nafundisha kwa niaba ya wanangu na ndugu zangu wengine ambao nyinyi ambao mnanitazama sasa hivi, sio wote mnaweza mkawasiliana na mimi. Unapomfundisha mtu kikaeleweka kitu, basi umemsaidia kuliko mimi usema shehe mara 30 alafu unafanyaje? Hapana, tukifundishana tumemaliza. Wewe una swali lako, una ushauri, popote hujaelewa, usiogope. Tuma comment hapo chini au nipigie simu, ndio maana namba zangu ninaziweka. Hii channel haifungwi. Sema wewe ushindwe kutoa maoni yako, no, haifungwi na mtu yeyote. Weka maoni unayotaka. Wengine wanaandika, bwana wewe unatuchanganya, nenda kwenye pointi sijui nini. Nasoma naelewa. Sasa sijui ningekaa tu hapa, haya mara 30 jamani kunyweni. Sijui tungeelewana, lakini ndio hivyo, kila mmoja na matatizo yake na maelewano yake. Lakini hata huyo anasema nenda kwenye pointi, na nachukua mawazo yake. So sawa, tusikose kupata na vitabu inshallah kwa 20,000. Sasa hivi tunapata kitabu kimoja, lakini 100,000 unaweza kupata vitabu 8 kokote pale ulipo duniani. Ndugu zangu mbalimbali, kwa wale ndugu zangu wa Kongo, niwaambieni nyinyi mna utajiri mkubwa sana wa mambo ya madini na hivi na vile. Msiogope, ziko njia nyingi ndugu zangu. Mnahangaika kufanya kazi na hivi na vile, nitafuteni kwa njia ya WhatsApp, nitakuelekezeni mambo ambayo ukiyafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapata madini, utapata mali nyingi. Lakini naomba hata kama hujanipa mimi sadaka yoyote, jitahidi ufanye mambo ya kheri. Jenga kidogo, kama unaweza kujenga msikiti, unatoa sadaka, unanunulia hata madrasa, unafanya hivi, unafanya vile. Toa mambo ya kheri, kwa sababu wewe mwenyewe utajisaidia na mimi niliyekuelekeza zile njia, na mimi nitapata thawabu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na hilo ndio kubwa. So sawa eh. Kwa hiyo tusikose hivi vitabu inshallah, lakini kujiunga katika group la WhatsApp. Tutakuja kumalizia na eneo la tatu.
Na eneo la nne katika hii maajabu ya Surat Nashirah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.